Okay, yalikuwa ni mapumziko murwa yanayotupa nafasi ya kuendelea kuhabarisha kwa yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Siku hii ya leo tunaitanabaisha hapa, yani tunaileta kwake, si ndio?
Ehe.
Tunaihabarisha kwake mtazamaji wetu hapa, na hii yote ni kutokana na furaha tuliokuwa nayo,
Mm. Ya kuexpose.
mambo ya kuexpose hayo game on kabisa.
Hakuna asiyependa vitu vizuri.
Messi anasema hakuna asiyependa vitu vizuri.
Eh. Nani anapenda kuona chenga chenga? Zile kamera unaambiwa hata izoom kwa kiasi gani, unaona clear. Yaani ili jani ikizoom jani unaliona clear.
Leo unajua
Eh.
tunamkoti waziri mkuu tu leo.
Mhm. Aha.
Katika hiyo hadi jana alisema tena hizo kamera, kwa hizi kamera zilizokuja mkapige mpaka ule mchanga uwanjani.
Ndiyo ni yeye mwenyewe. Eh, tena yeye amesema hadi mchanga.
Sasa majani. Waziri mkuu anasema mpaka mchanga.
Ehe.
Lakini
Na inaonyesha clear. Yaani sio vitu vingine ukizoom vinaonekana hivi.
naam.
Yenyewe inaonyesha clear kabisa.
Lakini chambilecho, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mm.
hakuna TV station Tanzania yenye vifaa vingi vya kurusha matangazo.
Ehe. Mm.
Vifaa vyenyewe si vingi tu bali vya kisasa kama Azam TV.
Mhm. Na kwa kuongezea hapo, sio tu vya kisasa ambavyo unaweza kurusha matukio mengi kwa wakati mmoja.
Naam.
Yaani tunavyoongelea kuna mtu kapigwa ngumi, tunamuona kuna mwingine anafutwa jasho, tunaona kuna mashabiki wanashangilia na tunamuona mwalimu anakuna kidevu.
Ndio. Bwana we.
Kwa wakati vyote clear.
Mmoja. Alafu hiyo sio Dar es Salaam, Benjamin Mkapa ujue.
Tunaweza tukaona maeneo tofauti tofauti.
Na Mungu yuko wapi? Yuko wapi kule kwa Namungo?
Lindi.
Hiyo ni Lindi yani. Tunaona picha yenye ubora namna hiyo.
Eh, kabisa.
Hapa anachezea Azam TV bwana.
Kabisa kabisa. Sawa sawa.
Ndio.
Na ukiachana na hayo yote ambayo ameizungumza, lakini ameipongeza kampuni ya Azam Media Limited kwa uzinduzi wa hivi vifaa vipya vya uzalishaji wa urushaji wa matangazo ambao umefanyika leo uwanja wa Benjamin Mkapa. Na viongozi mbalimbali walihudhuria akiwemo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma pamoja na katibu wa wizara hiyo Gerson Msigwa. Alikuwepo viongozi mbalimbali akiwepo rais pia wa TFF, alikuwepo pale. Na tupate nafasi sasa hivi kwanza ya kumsikiliza moja ya sehemu ya hotuba ambayo aliitoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Tukio hili la uzinduzi wa vifaa hivi vya kuzalishia na kurushia matangazo ni tukio ambalo sisi tutaendelea kulikumbuka wakati wote, kwa sababu tumeshaanza kuona mafanikio kadhaa na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Leo binafsi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo makampuni ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni ya Azam Media Limited katika kila banda. Nimepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunahitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo. Azam Media Limited ambayo pia inajihusisha na masuala ya habari, tumeona namna ambavyo wamejikita katika kufanya maboresho kwenye sekta kadhaa. Nimefika kule chini kabisa banda la kwanza, Azam Media Limited inao mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya redio, lakini pia na television. Kwenye redio kuna program mbalimbali na kwenye television kuna program mbalimbali.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye amezungumza na alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo ya kuexpose, tunasema game on. Umezungumza hapo, amezungumza kama nimepita kwenye mabanda kule, nimejionea kazi ninazozifanya.
Naam.
Nakumbuka alianza pale banda la UFM, wakamuonyesha juu ya namna ambavyo redio yetu inafanya kazi vizuri na inavyoweza kurusha matangazo, na ilikuwa inarusha live pia na yenyewe kutoka pale pale uwanjani.
Hakika. Naam. Na alikuwepo gwiji nguli mwenyewe katika utangazaji, Baruani Mhuza.
Ambaye akatoa pale maelekezo vizuri, na tunafahamu sasa hivi UFM hivi ni kupanuka kutanuka
Sawa, tuendelee.
kwenye mikoa mbalimbali.
Tuendelee.
Kwa nini haunisaidii lakini?
Anakusaidia kusaidia kwangu wakati mwingine ni kuacha lipite kwanza, si karibu zaidi
Sawa sawa. Sawa sawa, lakini kuna vipindi vingi sana, vipindi pendwa. Baada ya hapo pia alipita kwenye baadhi ya mabanda mengine, likiwemo banda la Azam Pesa, ambapo alipata nafasi ya kuoneshwa namna gani unaweza ukaendelea kuugulia machungu ya maisha bila kuwa na maumivu sana, kwa sababu utakuwa unatuma na kupokea pesa bila makato endapo itatoka Azam Pesa kwenda Azam Pesa. Makato kiduchu kama utatoka Azam Pesa kwenda mtandao mwingine, namna ya kujisajili hapo. Lakini alienda mbele zaidi na kukutana na kitu kinachoitwa Azam Max, pale unapoweza kupata matangazo ya Azam TV, ya radio, mpenzi wa tamthilia, mpira, kila kitu utakipata ukiwa na simu yako mkononi au ukiwa na kompyuta au tablet kama hii hapa.
haswa sana. TV yako kiganjani namna hii, unafuatilia kila kinachojiri.
Hii tunaita perfect, tunaita TV kiganjani. Yote 9 10 sasa kwa wale wenye magari yenu mkapata nafasi ya kuonyeshwa visimbuzi ambavyo hivi ile tuliite dungu kale kadungu kadogo kale.
Naam. Ndio.
Maana sio kaungo kale, ni kadungu kadogo ambako kwenye mabasi.
Naam. La kwenye mabasi hilo.
Ambazo unaweza kupata ukiwa na basi lako, ukiwa na gari yako binafsi, unaweza ukafunga.
Naam.
Achana na zile zetu ndogo na hizi zana.
Au ukiamua zile unafunga vizuri tu.
Gari yangu ni kubwa kuliko ndogo kuliko kale.
Ile inafunga vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Nimempenda Ndimbo, katumia fursa ya mgeni rasmi Waziri Mkuu. Tuna treni
Ya SGR.
hizi za umeme, si ndio? SGR ambazo ni mpya, na ukiangalia namna ambazo zimesanifiwa treni hizi zina haja hasa ya kufungwa kisimbuzi kile cha Azam.
Na ishafika. Ujumbe umefika.
Jumbe umefika
Tuseme inshallah kabisa.
Tuseme inshallah.
Lakini alipata pia nafasi ya kuangalia banda la sinema zetu pale, alikutana na wasanii tofauti tofauti, wakamuonyesha namna gani ambavyo Azam TV imeweza kuwa ni sehemu ya ajira.
Naam.
Alizungumza pale JB kwamba kuna mwaka ilikuwa ni 2016, alizungumza pale kama nakumbuka vizuri.
Hakika.
Sasa ni miaka ambayo walikuwa na waza watapeleka wapi kazi zao. Ni mwaka ambao yani Bongo Movie ilikuwa ni soko halionekani.
Naam.
Wanapambana kupata soko, lakini ujio wa sinema zetu wakapata ahueni na kazi zao za sanaa wanazozitengeneza zikapata sehemu ya kuonekana. Kwa hiyo wasanii wakaonyesha namna gani ambavyo wamekuwa wanufaika wa Azam TV, lakini sasa hivi pia wanaonekana kwa HD.
Naam.
Ukiangalia kuna baadhi ya tamthilia, ukiangalia Bunju umeiona, unasema hapa ni wameigizia, ni kweli ni Tanzania au wapi?
Hatari. Hatari Mbeya.
Wameshuti kwa HD afu kitu ikaonekana kwa HD.
Bwana we. Nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya wasanii pale. Mwogo Mchungu alikuwepo, ambaye
Ndio. Hatujaimuona akiwa kijana. Watanzania wote hatujaimuona akiwa kijana. Tuendelee.
Mwogo Mchungu miongoni mwa watu ambao wanakubali mchango wa Azam TV ni yeye, lakini kukubali kwake kumethibitishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo.
kwamba yeye ni mfuatiliaji wa kazi zake au kazi zao kwa ujumla.
Wa kazi zake Kabisa.
Naam.
Yote 9, 10 akafika banda basi la UTV, akakutana pale na wenzetu waliokuwa wawakilishi wetu, ilikuwa ni UTV pamoja na News and Current Affairs, na akapata nafasi ya kuzungumza na kujionea vitu vilivyomo.
Ndio.
Akapata nafasi ya kuambiwa kwamba saa 2 leo asibanduke, kutakuwa na habari yetu yenye muonekano mpya na vionjo vipya na maudhui mapya. Lakini alipata nafasi basi ya kukutana na Bwana Jafari Mponda. Ujumbe wako ulikuwa ni upi?
Ndani ya UTV. Hata najua basi
Usimuhoji, hajastaafu.
alisema hivyo kumbe.
Alisema usije ukampigia simu kuomba kuzungumza naye, bado hajastaafu. Yeye aendelee tu kuangalia wale wazee unaongea nao.
Da. Bwana safi sana.
Lakini
Hii nayo sasa nirudi kwangu. Basi nimezungumzwa mimi. Waziri Mkuu kazungumza mimi yani. Tuendelee.
Sawa sawa. Kwa akapata nafasi pia ya kuzungukia, alikuwa hajapata nafasi ya kuona yale magari yanayorusha matangazo mle ndani, ni nini ambacho kinafanyika, akauliza kwa hiyo mtu anayetangaza anakaa wapi, akaoneshwa, lakini sehemu za kuchanganyia picha ameziona pale, gari letu lile la kisasa ameona kabisa.
Ndio. Naam.
Na kwa hiyo amepata nafasi ya kujionea, na alivyokuwa anaona pia na watazamaji walikuwa wanapata nafasi ya kuona. Na tulizungumza hapo awali kwamba kuna baadhi ya maswali watu mnajiuliza, sasa hivi VAR itakuwaje?
Ndio.
Mtachagua timu, mtachagua nini, mtakuwa mnazingatia nini, itaonekana? Maswali yote hayo basi tunapata nafasi ya kuyajibu, sio sisi bali ni afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Azam Media Limited.
Ndio.
Kama tunavyofahamu, tumemuona uwanjani na yeye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanahakikisha utaratibu unaenda vizuri pale. Tumemsikia kwa muda mrefu na tulimuona alikuwa akitupa muongozo pale. Basi kwa wakati huu bado hajafika hapa ofisini, lakini kasema lazima nizungumze na watazamaji wa Alasiri Lounge.
Launch.
Tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Habari za wakati huu, karibu sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, habari za muda huu ni njema, sema tu foleni kama kawaida,
Okay.
Ndio naona
lakini tunashukuru usaidizi wa teknolojia unatuwezesha kuweza kuzungumza na watazamaji popote pale ulipo, kama vile ilivyo Azam TV Max App.
Ndio. Maswali bado wanayo watazamaji, wameona kweli vifaa, wameona kila kitu, lakini kuna kiu ya baadhi ya maswali wanatamani kujua, wanajiuliza kwa hiyo itakuwaje, kwa hiyo itakuwaje? Tunaomba uanze kutujibia na hili. Vifaa hivi vinakwenda kuboresha vipi uzalishaji na urushaji wa matangazo yetu?
Kwanza mosi kuwafahamisha watazamaji wetu wa Azam TV popote pale ambapo wanatutazama ni kwamba leo tumefanikiwa kufanya mambo matatu makubwa kwa wakati mmoja. Tunaweza tukasema kwa maneno mengine ya kawaida ni tumefanya jambo ambalo ni 3 in 1, kwamba katika siku hii tu ya leo tumeweza kuzindua chaneli yetu ya Azam Sports HD4 ambayo ni itakuwa na matangazo ya HD, lakini pamoja na kuzindua chaneli hii ya matangazo ya HD ambayo ni Sports 4, leo pia tumeweza kuzindua haya magari. Lakini pamoja na kuzindua haya magari, baadaye kwa wale watazamaji wa taarifa ya habari usiku wa leo wataweza kupata nafasi ya kuweza kuiona taarifa ya habari ya UTV au ya Azam TV ambayo imefanyiwa maboresho makubwa. Na maboresho haya makubwa ni kuanzia katika maudhui, namna inavyochakatwa, lakini pia katika namna ambavyo habari hizo zinatayarishwa, lakini kwa namna ambavyo zimetengenezwa ili kuweza kumfikia mlaji wa mwisho. Turejee katika swali lako la kwanza ambalo ndio msingi mkubwa wa yapi na nini ambacho watazamaji wetu wakitegemee katika haya maboresho makubwa ambayo tumeyazungumza leo katika uzinduzi wa vifaa ambao umefanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mosi na kubwa ambalo wengi wanapaswa kulifahamu ni kwamba tumeongeza uwezo wetu wa kuzalisha mipira, na sasa hatupati na matatizo ya kuwa na kiwango cha kamera chache ambazo zinazalisha mipira yetu. Kwa hiyo mipira yetu kuanzia sasa, mpira ambao utazalishwa kwa kamera chache kuliko zote ni kamera 5, lakini mechi zote zile kubwa zitazalishwa kuanzia kamera 8 kuendelea juu, kamera 12, na uwezo wa mwisho wa juu ni kamera 30. Lakini kamera 30 itakuwa ni kwa mechi chache sana, hasa zile ambazo tunasema ni dabi za Kariakoo wanapokutana watani wa jadi Simba na Yanga, au inapokuwa ni dabi ya Dar es Salaam au dabi ya Mzizima kati ya Azam anapokuwa anacheza mchezo wake pamoja na Na Dar es Salaam Young Africa. Tunategemea kwamba hiyo dabi ni kubwa, itahitaji kamera 30 kuweza kuionyesha. Kwa hivyo utaona kwa ujumla wake matukio yote haya kwa pamoja yataweza kuonyeshwa kwa kamera nyingi, na hivyo basi zile ango nyingi katika uwanja zitaonekana. Baadhi ya timu kwamba pengine hapakuwa katika ango nzuri ambayo ilionyesha goli likifungwa, au hatukuwa katika ango nzuri ambayo ilionyesha tatizo, pengine adhabu ilifanyika na pengine mchezaji huyu hakuchukuliwa hatua. Kwa hiyo haya yote yataweza kuonekana, lakini haya yote kuonekana hayatakuwa na maana kama patakuwa na uhakiki wa kwa nini yameonekana na anawezaje kusaidia katika kutoa matokeo halali na kuweza kutoa matokeo ambayo yanamstahili yule ambaye alihitaji kupata matokeo hayo katika wakati huo.
Ndio.
Tunajua mchezo mpira una ladha yake na una raha yake. Wakati mwingine ule ubishani wa kwamba lilikuwa goli, halikuwa goli, nao ni sehemu ya mpira, lakini wakati mwingine unaweza kumuumiza mtu ambaye amejiandaa, ametumia gharama kubwa, ameiweka timu kambini, anategemea matokeo hayo aidha kumbakiza katika daraja au anategemea matokeo hayo kuweza kuchukua ubingwa. Anaambiwa tu dosari moja ambayo tunaita makosa ya kibinadamu yameweza kuwanyima haki yao. Kwa hivyo pamoja na kuwa na kamera nyingi za kutosha katika maeneo ya kuzalisha mpira, tunategemea kuwa na vifaa vya usaidizi wa maamuzi au video referee, video assistant referee. Hii kwa kifupi inaitwa VAR. Kwa hiyo VAR inakuwa ni nyongeza katika vifaa hivi vipya ili kuhakikisha ya kwamba sisi pamoja na shirikisho la kabumbu Tanzania TFF tunakuwa na seti tatu za kuanzia za VAR ambazo kwa ujumla wake, kama umeweza kumsikiliza vizuri CEO wa Azam Media amesema kwa uzuri kabisa kwamba tunategemea walau basi kuanzia 60% ya michezo yote itaweza kupata huduma ya VAR. Maana yake ni nini? Yale maamuzi yote yaliyokuwa na utata ambayo pengine kwa namna moja yaliweza kuinyima team X ushindi au yaliipa team X ushindi ambao haukuwa halali, yanakwenda kuondoka sasa. Kwa hiyo ule tunachokiita matatizo ya kibinadamu au maamuzi yenye dosari za kibinadamu ambayo nyakati kadhaa yamezumiza baadhi ya timu, haya yanakwenda kuisha, na kuisha kwake ni baada sasa ya kuwa tumeleta vifaa hivi vipya ambavyo si tu vitakwenda kuionyesha ligi yetu katika ubora na uangavu mkubwa, lakini pia vitasaidia kupatikana kwa matokeo ambayo ni stahiki kwa wakati stahiki na kwa timu stahiki.
Naam, afisa mwendeshaji mkuu, lipo swali hapa kwamba mliwaza nini kuja na suala la VAR ukilinganisha ya kwamba nchi nyingi barani Afrika hawana VAR?
Swali zuri sana ili mtangazaji, na zote kama unavyojua sisi tumekuwa ni waonyesha njia katika masuala haya ya teknolojia, hasa katika sekta ya habari. Sisi lengo letu kutoka mwanzo tulivyoanza miaka 10 iliyopita tulisema tunategemea kuwa vinara nambari 1 katika nchi yetu na baadaye ikiwezekana tuwe nambari 1 Afrika. Hii imekuwa ni ndoto ya muda mrefu ya mwekezaji ambaye ni mtendaji wetu mkuu Bwana Abubakar Bakhresa pamoja na familia yote ya Alhaji Said Salim Bakhresa, ikiwa ni katika kurusha matangazo ya TV katika bara la Afrika na si tu Tanzania. Teknolojia inabadilika, uhitaji katika soko unabadilika, lakini pia panahitajika kuwa na nyongeza katika kuzalisha itaweza kidhi ya zamani. Mpira ukiisha, mchezaji alidaiwa kufunga kwa mkono, na katika ligi yetu ya Tanzania tumewahi kumsikia Diego Armando Maradona akifunga goli la mkono wa Mungu katika kombe la dunia na kuipa Argentina ushindi muhimu sana, lakini pamewahi kufungwa goli moja la mkono na lilizua taharuki kubwa na mashabiki walizungumza kwa muda mrefu, lakini hatukuwa na namna ya kufanya. Lakini timu ambayo baadaye ilikaa kuweza kuangalia zile video ilijidhihirisha kweli, hapana shaka mkono ulitumika kupata ushindi. Sasa matokeo kama haya na simanzi kama hizi zinaumiza mashabiki kwenye mioyo midogo. Sasa sisi kama wawekezaji katika eneo hili la sekta ya habari na matangazo ya mpira tunawaza nini ambacho tunaweza kufanya ambacho kinaweza kuwa ni msaada na nyongeza ya kuwasaidia watazamaji wetu kuepukana na hii kadhia wakati teknolojia inakuwa. Leo tunasema unaweza kuuona mpira kokote katika kiganja chako, ukiwa nyumbani, katika gari yako. Iweje mpira huu unauona uwe na dosari? Kama taasisi tunafikiri hizi njia ambazo dunia leo, shirikisho la mpira duniani FIFA tayari limeanza kufanya maboresho, lakini pia shirikisho la mpira barani Afrika CAF Na wameanza kufanya maboresho. Lengo la maboresho haya ni kuhakikisha kwamba VAR inatumika katika maeneo mengi na ligi nyingi za Afrika na kwingineko duniani. Kwa hivyo siku zote unapokuwa kwanza unakuwa na faida. Tunajua kwamba itakuwa ni changamoto, lakini tuwaombe tu vilabu, na amezungumza vizuri leo rais wa shirikisho, na atafanya vikao nao kuwaomba kuwa sehemu ya kukubali mfumo na kuwa sehemu ya mageuzi haya, ili mwisho wa siku tunapozungumza, huu ni mwanzo. Sisi matarajio yetu baada ya muda mchache sana tunategemea kuwa na mechi zote kwa 100% zina usaidizi wa VAR. Kwa hiyo si tu 60% ambayo labda inaweza ikaanza kutoa manunguniko, mbona mechi za fulani peke yake ndio zina VAR, mechi za huyu hazina VAR. Lengo ni kwamba baada ya kipindi kifupi mechi zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara, Zanzibar pamoja na wenzetu wa Jamhuri ya Kenya ambao pia tunaonyesha ligi yao, zote ziwe na usaidizi wa VAR.
Ndio.
Na hapo hapo ulipozungumza juu ya mechi, kuna swali hapa ambalo tumelipata kwa watazamaji wanahoji, je, hii VAR inaruhusu uwanja wa Benjamin Mkapa pekee mechi zitakazochezwa pale au viwanja vyetu vyote kuna uwezekano wa kuwepo na huu mfumo wa VAR?
Na kama ambavyo tumepanga, na utaona leo moja kati ya vitu ambavyo tumevionyesha pia ni maboresho makubwa ambayo kwa kushirikiana na shirikisho la kabumbu Tanzania TFF pamoja na waendeshaji wa ligi Tanzania League Board tumeweza kufanya vikao mara kadhaa na wamiliki wa viwanja hivi ambavyo vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia baadhi ya viwanja ambavyo vinamilikiwa na vilabu vya soka Tanzania. Leo tunavyozungumza, klabu ya Ihefu na uwanja wake, klabu ya Namungo kule Ruangwa na uwanja wao, lakini hapa majuzi tumeona uwanja ambao una michuano ya CECAFA inaendelea unatumiwa na michuano hiyo, uwanja na uwanja wao pia imekuwa na uwanja wao na Mtibwa uwanja wao. Viwanja vyote hivi lengo na makusudi viweze kuwa na miundombinu inayowezesha kurushwa mpira kwa kiwango cha viwango vya CAF na FIFA. Maana yake ni kwamba viwanja vyote hivi vinastahiki kuwa na offside cameras, lakini kuwa na platform maalum kwa ajili ya kamera 1 na kamera 2, lakini ziada kuna tukio lolote lina utata na linahitaji kuwa na marejeo, basi picha ya husika iweze kupatikana kwa urahisi. Kwa hivyo utaona viwanja karibu vyote tumeshaviinua kiwango, vina uwezo wa kuonyesha michezo yote hii kwa kiwango ya idadi ya kamera ambazo zinaweza kutoa picha ziada inaweza kufaa kutolewa katika kutumiwa na waamuzi katika teknolojia ya VAR kuweza kutoa maamuzi sahihi. Kwa hiyo haitaishia tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wa KMC ambako kunachezwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lengo letu mahususi ni kwamba kila kiwanja walau panakochezwa mechi VAR iweze kufika na iweze kutoa maamuzi. Kwa hivyo basi tutaipitia ratiba yote, tutaangalia, tutachakata na maamuzi yatafanyika kwa lengo la kuipanga ratiba vizuri
Haya, naona
kufikiwa na VAR walau kwa 60%, lakini baadaye tuweze kuwa na timu zote kwa 100% nchi nzima kunakochezwa mpira wote wapate.
asante. Asante sana. Naona jibu tumelipata vizuri na mtandao nao umetukatili, lakini pia ndio tulikuwa tunahitimisha hivyo Mponda.
Naam. Ni kweli.
Ehe, naona na Bin Zuberi naye ameanza kuja kutuvuta mashati.
Baba. Okay, tunaambiwa bado naam, kiongozi yupo na ni kweli kabisa.
Aha, bado anatusikia, tuhitimishe naye.
Pengine labda kwa kuhitimisha tu, nini ujumbe wako kwa watazamaji ikiwa tayari Azam TV Limited kama ni pishi mshaliandaa, shafunikiwa tayari kwa mtazamaji kwenda kula, unamwambia nini sasa mtazamaji? Ujumbe wako kwa ujumla kwake, ikiwa tayari Azam mmewaandalia kila kitu, bado yeye kupokea tu matangazo yetu pale nyumbani. Naam, kama unanipata uzuri kwa wakati huu, naam, swali langu linataka kufahamu nini sasa ujumbe wako kwa watazamaji wetu, ikiwa tayari uwekezaji huu lengo ni kuhakikisha mtazamaji anapata kilichokuwa bora na kizuri pale nyumbani, unamwambia nini mtazamaji huyu?
Naona mawasiliano hayapo uzuri.
Jafar, sikusikia maneno maswali la kipande cha mwanzo, swali sikukisikia, kama unaweza kurejea tena.
Sasa ujumbe wako kwa mtazamaji sasa kwa uwekezaji huu ambao tumeuweka, na yeye anategemea kile ambacho atakipata pale nyumbani kiwe katika muonekano uliokuwa mzuri, nasi tushamletea. Unamwambia nini mtazamaji huyu?
Kwanza mimi kwa niaba ya Azam Media Limited pamoja na uongozi wote na wafanyakazi wa Azam Media tuendelee kuwashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kuchagua huduma za Azam Media Limited na kuchagua Azam TV kuwa brandi yao nambari 1 katika familia zao na pale majumbani. Hiki si kitu kidogo, Watanzania kutukubali, Watanzania kuamini tunaweza kutoa huduma ambayo inaweza kukidhi mahitaji yao, kwetu ni jambo la fahari na kutembea kifua mbele wakati wote.
Ndio.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa uongozi wa Azam Media Limited kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kutuamini. Mimi nawaambia Watanzania popote walipo, hatujawahi kuangusha na kamwe hatuwezi kuangusha. Waendelee kututegemea, tupo kwa ajili yao na tutahakikisha kile ambacho ni bora kwa ajili yao wanakipata tena kwa gharama nafuu na kwa ubora wa hali ya juu.
Asante sana na shukran sana.
Asante sana Jafar, nashukuru sana.
Asante sana. Ni afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Azam Media Limited, Yahya Muhammad. Tumesikia na kwa hakika tumeiona furaha yake pia kwa tukio hili. Uso wake tu na bashasha zake zinaonyesha katika hili.
Maswali yote tumejibiwa na sisi hatuongezi wala kupunguza chochote, tunaweka nukta. Si ndio?
Hakika tunaweka nukta.